Tusije tukaichukulia ibada hii kwamba ni ibada ambayo la qimata laha, isiyokuwa na nafasi yoyote. Lazima tuhakikishe ya kwamba tunakuwa sambamba na ibada hii ya swala. Jiulize wewe kuanzia hivi sasa, je, mimi swala, ibada hizi za swala tano nazisimamisha kama vile inavyohitajika? Na swali mimi kuanzia alfajiri, kisha dhuhuri, kisha alasiri, magharibi na isha kwa vile ambavyo inatakikana? Tafakar wewe mwenyewe, kaa chini, jihesabu, na ukiona kwamba kuna baadhi ya swala huziswali, kuanzia hivi sasa chukua hatua, kwa sababu yanayokuja mbele ni mazito mno. Yanayokuja mbele ni mazito mno. Chukueni hatua kuanzia hivi sasa. Kama ulikuwa huswali, kuanzia hivi sasa shikamana na swala, tena uswali swala tano na ukiwa pia tahara. Maana kuna mwingine anaweza akaswali kwa sababu nasimamiwa, akawa hana udhu pia, anaenda kuswali akiwa hana udhu. Nani ananiona? Nani ananijua kwamba sina udhu? Unaswali bila udhu, sio? Allah anakujua. Allah anajua kwamba unaswali bila udhu wewe, na swala yako hiyo ni sifuri, hakuna kitu. Kwa hiyo swali kwa ajili ya Mola wako, jitaharishe vizuri kabla ya kuelekea katika sala, na simama ukiwa unaswali, moyo wako ukiwa umeelekea kwa Mola wako tabaraka wa taala. Umri wenu huu ndio umri ambao hivi sasa mnaweza mkajitengeneza vizuri nyinyi, baadaye mkaja kufikia yaliyokuwa mazuri, mkaandaa kizazi kilichokuwa chema hivi sasa nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio wazazi wa baadaye. Nyinyi ndio wazazi wa baadaye, kama walivyokuwa wazazi wenu pia walijiandaa vizuri kwa ajili ya kuwapata nyinyi, hivyo hivyo na nyinyi natakiwa mchukue maandalizi ili muweze kuandaa familia iliyokuwa bora baada yenu. Ni jambo la msingi sana hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo anaisimulia Abu Huraira, hadithi ambayo anaipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema Allah tabaraka wa taala atawafunika waja wake siku ya Kiyama watu wa aina saba. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Watu wa aina saba watapata kufunikwa na kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni kivuli chake. Katika wale saba ambao amewaelezea Mtume alayhi salatu wassalam, akasema washabun nasha fi ibadati llahi ta'ala, ni kijana ambaye amekuwa katika makuzi ya kufanya ibada za Allah. Nyinyi hivi sasa mkikuwa katika makuzi ya kufanya ibada za Allah, siku ya Kiyama mtakwenda kufunikwa na kivuli cha nani? Cha Allah tabaraka wa taala. Unajua siku ya Kiyama siku ni siku nzito mno, siku ngumu mno, siku ambayo mbingu zitachanika chanika, zitapasuka pasuka, hazitokuwepo tena hizi, na ardhi hii itakuwa si hii tena, itabadilishwa, itakuwa ni nyingine. Hakutokuwa na chochote ambacho kinaonekana. Hakuna mjomba ambaye atakusaidia wala shangazi wala nani, isipokuwa kila mmoja atakuwa analia na nafsi yake. Watu watafufuliwa siku ya Kiyama. Mtume anasema yubathu nnasu yauma alqiyamati hufatan uratan ghurla, siku ya Kiyama watu watafufuliwa wakiwa wako pekupeku, hawana viatu. Kila mmoja atakuwa kama alivyozaliwa, hakuna mavazi siku hiyo. Mzazi, mama atakuwa kama alivyo, na wewe utakuwa kama ulivyo. Shangazi atakuwa kama alivyo, mjomba atakuwa kama alivyo, kila mmoja atakuwa kama alivyo, na hakuna yeyote yule ambaye atashughulishwa na mwenzake. Kwanza kumchungulia, kumbe wewe duniani ulikuwa hivi, wewe nilikuwa sijui, si mchezo, kumbe watu walikuwa wanaficha mengi. Hakuna. Kwa sababu mama Aisha aliposikia maneno hayo alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, arrijalu wan-nisa yanzuru ba'dhuhum ila ba'd, ewe Mtume wa Allah, hivi itakuwaje siku hiyo wanawake na wanaume wakiwa wamekaa sehemu moja, mwanaume anamtizama mwanamke na mwanamke anamtizama mwanaume, hivi kutakuwa na hali gani siku hiyo? Mtume akamwambia mama Aisha, ya Aisha, al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhuhum ila ba'd, siku ya Kiyama Jambo litakuwa ni zito na siku itakuwa ni nzito kuliko mmoja kumtizama mwingine. Hakuna yeyote ambaye atakayeshughulishwa na mwingine. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja siku ya Kiyama atakuwa na jambo ambalo linamshughulisha yeye. Wewe hutopata nafasi ya kumchungulia mwenzako. Sasa hii ni siku nzito. Siku hii watu watakapofufuliwa wakiwa katika hali kama hii, Mtume anasema jua litakurubishwa karibu. Sasa hivi jua liko maili nyingi mno, siku ya Kiyama litasogezwa karibu mno. Kisha Mtume anaelezea, anasema watu watatokwa na majasho katika kiwanja hiko cha kisimamo. Wapo ambao majasho yatawafikia katika kongo mbili za miguu, wapo ambao majasho yatawafikia katika magoti yao, wapo ambao majasho yatawafikia katika viuno, hivyo hivyo mpaka ikafikia wakati Mtume anasema wengine watamezwa kabisa na majasho yao, kulingana na matendo ambayo wameyafanya hapa duniani. Sasa siku hii ambayo kila mmoja atakuwa anataraji rahma za Mola wake, Allah anakujia na zawadi rasmi kwa ajili yako ya kivuli kukufunika wewe. Ni raha kiasi gani jamani? Ni raha au sio raha hii? Raha ya kipekee hii. Watu wa aina saba ama makundi ya aina saba pekee yatafunikwa na kivuli cha Allah, wengine wote wakiwa wako katika jua, wakiwa wanachomwa na jua. Ni raha kiasi gani? Lakini je, utaweza kuipataje nafasi hii? Pia uwe moja katika yale makundi saba ambayo Mtume ameyaelezea, na moja katika makundi hayo ni kijana ambaye amekuwa makuzi ya kumtambua Mola wake, si kijana ambaye anakuwa huku anajua singeri, sio? Kuna vijana hapa wamehifadhi singeri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini Suratul Fatiha inamshinda. Ambaye soma, anaanza kupambana nayo wiki nzima, haikai kichwani. Lakini singeri akiisikiliza tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ikimalizika na yeye anairudia, anaimba. Si wapo hao? Wapo hawapo? Wapo. Kwani mimi sijui? Najua vizuri tu. Wapo ambao wanafuatilia masala kama hayo. Jamani, sasa haya mambo yatakupelekea wewe ukakose kivuli cha Allah. Sawa? Yatakupelekea wewe ukose kivuli cha Allah. Pambana kuwa katika taa za Allah tabaraka wa taala.